Wavuvi na wenyeji wa Mnarani kaunti ya Kilifi wameibua hisia mseto kuhusu namna shughuli za uvuvi zimekuwa zikitekelezwa baharini. Katika kikao cha baraza ambacho kimefanyika eneo la Mnarani na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wa idara ya usalama, wavuvi hawa wanadai kumekuwa na wavuvi ambao wamekuwa wakitumia nyavu ambazo zilipigwa marufuku na licha ya baadhi yao kujulikana, hakuna hatua za kisheria ambazo zimechukuliwa dhidi yao. Kulingana na wavuvi hao, nyavu hizo zinavua samaki ambao hawajakomaa, hali ambayo inafanya kunakuwa na upungufu mkubwa wa samaki baharini.
Alafu hili jambo la ringineti, kwani ni lazima hapa kwetu? Hapa kwetu ni lazima? Tunasikitika hili jambo kila siku, kila siku. Serikali iko pale imetulia, na sisi ndio wananchi wa hii Kenya. Ikiwa sisi tunaongea na hatusikizi, tukaongea na nani? Unaweza kwenda ukapata kilo 2, mimi pengine mtu una bibi, una watoto, utaulisha vipi wale watoto katika zile kilo 2?
Wale mliowataja kwamba walihongwa wakati ringineti ndio kazi wako hapa hapa. Hakuna usaidizi ambao tunaupata kutokana na ofisi za kiserikali. Mlikuwa mmetuacha katika njia panda. Swali langu ni hawa wavuvi katika upande huu wa serikali, katika idara za serikali wanachukuliwa wako mkono gani?
Wakizungumzia kuhusu kifo cha Ali Rashid ambaye alifariki baharini katika hali tatanishi, wameitaka idara ya usalama kueleza tangu kutokea kwa kisa hicho uchunguzi umefikia wapi na iwapo waliohusika wamewajibishwa kisheria.
Ningependa sana hili jambo liweze kusuluhishwa na wale wahusika waweze kukabiliwa, watu wakae chini, kwa sababu imezuia watu wengi hata kutoka baharini, wanaoluwamo na wasiokuwamo.
Akizungumzia hayo, naibu kamishna wa Kilifi Kaskazini kaunti ya Kilifi Samuel Mutesia Mwinde ametoa wito kwa wakazi na wavuvi wa Mnarani kaunti ya Kilifi kutumia rasilimali zilizopo baharini ili ziwasaidie katika kukidhi mahitaji yao na kuwasisitiza kudumisha amani wanapoendeleza shughuli zao za uvuvi baharini. Mwinde pia amesema idara ya ujasusi imekuwa ikiendeleza uchunguzi kubaini chanzo cha kifo cha Rashid na kuwataka wakazi kutobaguana kwa misingi ya kikabila au hata tabaka na kuwataka kuzingatia sheria za uvuvi.
Sisi tumepewa rasilimali ya bahari, wengine wamepewa rasilimali ya ufugaji, wengine wamepewa rasilimali ya mafuta. Sasa sisi rasilimali yetu ni sisi wenyewe tujue jinsi ya kutunza hii rasilimali yetu ili iweze kutusaidia na isaidie watoto wetu na isaidie wajukuu wetu. Lakini sasa tukiweka fitina na tukiweka chuki na tukiweka uhasama, hatutaweza kusaidika. Wale ambao wanakuja na wako na temporary permits lazima wapite kwa ofisi, tujue mimi ni Mutisya, nimekuja kutoka mahali fulani na permit yangu ni hii, tuikague tujue kama ni halali ama sio halali.
Kauli ya Mwinde imeungwa mkono na kamanda wa polisi katika eneo bunge la Kilifi Kaskazini kaunti ya Kilifi Stanley Tunui, ambaye ameahidi wahusika watakabiliwa kisheria, huku akisema kwa muda wa miezi miwili hakuja kuwa na visa vya uhalifu katika eneo la Mnarani kama ilivyokuwa hapo awali.
Tutakuwa na mwenzetu hapa ambaye ako kwa idara ya ujasusi ambaye atatuambia ukweli, na mi naomba wananchi twende na huo ukweli ambayo tunaambia na watu ambayo wanahusika, tusisikize ingine ambayo ni watu ambayo hawana ujuzi, na atakuja kutuambia the position ya maneno ya uchunguzi vile inaendelea.
Haya yanajiri huku mkurugenzi wa idara ya ujasusi eneo bunge la Kilifi Kaskazini kaunti ya Kilifi Moses Lelekong akisema kufikia sasa wamefanikiwa kuandikisha taarifa ya vijana 25 ili kubaini kilichosababisha Ali Rashid ambaye alikuwa mvuvi kufariki katika hali tatanishi huko baharini, na tayari wako na ushahidi, na kesho Ijumaa watuhumiwa watakuwa wanafikishwa mahakamani.
Na mpaka hivi sasa tumeweza kuandikisha taarifa ya vijana 25 kati ya vijana 31. Manake boti ya kwanza ambayo ile ilisemekana ilishika samaki ilikuwa na vijana 17, hii nyingine ilikuwa na vijana 14. Kufikia jana tumeweza kushika ama kupata ule kijana ambaye anashukiwa, na kufikia kesho tutawapeleka kotini kwa sababu tuko na ushahidi ya kutosha.
Nikiripotia Coco FM kutoka hapa Mnarani kaunti ya Kilifi, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.